Sauti kidogo. Ametoa maagizo kwamba yule ambaye ameshinda mara ya kwanza ndio jina litarudi, ila barua kamili bado sijapewa. Kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka huko ndani, labda nikishamaliza nitawapa mrejesho. Hii nilionayo ambayo inatakiwa irekebishwe
Ambaye namtambua nani?
ya Charles Mamba.
Ndio.
Hiyo ndio tunaitaka.
Hebu tusikilizane.
Ngojeni kwanza.
Iko hivi katibu, tunaomba kitu kimoja. Ni kwamba hivi barua niliyo nayo inatakiwa wewe ulionayo sasa utusomee sisi inasemaje, unaona, ili kuondoa mkari wa watu. Sawa, umenielewa hapo? Kwa sababu ukisema hii nilionayo inamtambua mtu fulani, hatutokuwa na imani. Ni lazima uisome kwa sababu hatuioni.
Na mwingine labda sisi tulitaka kujua katibu mkuu yupi?
Tuko hapa kwa ajili ya kudhibitisha kitu.
Kuna katibu mkuu CCM, kuna katibu mkuu wa mkoa wa CCM,
Katibu mkuu Bashiru ndiye aliyetoa maagizo
kwamba kata zote waliokatwa
yale majina ambayo
Kwa hiyo atakuja kufanya kampeni.
Ngoja kwanza katibu, nisikilize vizuri. Kwa sababu watu wengi walikatwa jana.
Tusikilizane taratibu jamani.
Wote waliokatwa, katibu mkuu ametoa maelekezo hayo
kwamba wale wote ambao majina yao hayajarudi walioshinda, kwa wanatakiwa majina yao yarudi
kwa amri ipi?
Kwa wabunge mbona hawajanani?
Ngoja kwanza.
Kwa amri ya Bashiru.
Ngoja nikwambie.
Sasa sisi mzee huyu tutamlani sana masuala ya Bashiru.
Naombeni nipate basi maelekezo huko ndani.
Barua tuione kwanza.
Sisi tunataka barua.
Wewe tusomee barua basi.
Barua Bashiru.
Wewe tusomee hiyo
Kwa sababu ngoja nikwambie.
Tusikilizane.
Kamati kuu, yani ile kamati kuu ndio iliyoteua haya mabadiliko.
Hebu sikilizeni.
Sawa, subiri kwanza. Ndio iliyoteua na ndio chombo cha mwisho cha juu. Haya mabadiliko uliyoyapata ambayo umeyapata yametoka wapi?
Yanatoka wapi? Mabadiliko yanatoka wapi?
Haya maelekezo kutoka kwa Bashiru yamekujaje kwenye kata moja tu au kata mbili?
Na bahati mbaya sisi huyo Gombo hatutaki tu jumla.
Katibu wa wilaya bado hayupo.
Sisi tunataka kwanza katibu tuonyeshe hiyo barua.
Hatumtaki.
Wewe tuonyeshe hiyo barua.
Hebu sikilizeni. Tusikilizane jamani. Hebu tusikilizane. Twende taratibu. Twende taratibu. Katibu, tunaomba jambo moja. Hebu tusikilizane basi, tusikilizane. Hebu tusikilizane. Taratibu.
Sasa nitamsikiliza nani?
Naomba tusikilizane, hebu tusikilizane. Mnapiga kelele, mnamchanganya katibu. Naomba tusikilizane. Iko hivi, sawa, nisikilize.
Itoe hiyo barua.
Ni kwamba madai ya watu wote hapa wanadai kwamba utoe barua waisome.
Itoe hiyo barua.
Aisome yeye.
Lakini kuna swali la kwangu binafsi ambalo sisi tunajua kabisa kila leo viongozi hao wa CCM walikuwa wakitamka kwamba hakuna mtu atakayesema agizo limetoka ngazi ya juu.
Mheshimiwa Rais.
Sasa leo hii, na ni Mheshimiwa Rais, leo hii unasema umepata maagizo kutoka kwa katibu mkuu. Sasa hii imeletaje mabadiliko hayo?
Sasa ili jibu labda nimwite katibu wa wilaya ndo atakuja
Barua kwanza.
Fanya moja moja.
Kama
Huyu ni katibu kata wa Ipagala. Sawa. Ni katibu kata wa Ipagala. Sio sisi wa Ipagala. Kwa tatizo lako wewe. Kwa hiyo tunaomba sisi barua ambayo imepata ndani atusomee watu wa Ipagala. Huyu ni katibu kata.
Tunataka sisi naomba
Wewe. Unavunja sheria.
Hebu mwachieni jamani barua.
Katibu aache. Katibu aache.
Tusomee mama barua.
Katibu aache.
Naitwa Melody Julius Daniel, ni katibu kata wa kata ya Ipagala CCM.
Tuambie nini kilichotokea mpaka kutokea kama rabsha fulani ya mvutano baina ya wewe na baadhi ya watu?
Kilichotokea ni baada ya kutaka kubadilishwa barua ambayo tulipewa jana kwenye kikao cha wilaya. Tuliitwa kwa ajili ya kupewa maelekezo kwamba ni nani ameteuliwa. Mimi kwenye kata yangu alikuwa ameteuliwa Charles Simon Mamba. Kwa hiyo nilibeba ile barua kuileta kwenye kata na nilipewa maelekezo na katibu wa wilaya kwamba ukifika lazima umwambie mgombea kesho ajiandae kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu. Nilifanya hivyo, lakini asubuhi nilitumiwa message kwamba nilete ile barua ya uteuzi kwa ajili ya kufanya mabadiliko, kuna marekebisho. Kwa hiyo nilikuja hapa, lakini tayari watu tulishawaambia kuja kwa ajili ya kumsindikiza mgombea. Kwa hiyo walikuwa wengi, ofisi za chama, ofisi za serikali kwa ajili ya kumsindikiza mgombea. Lakini kilichotokea tulipokuja tumepata taarifa kwamba yale majina walioshinda ndio wanatakiwa majina yarudi, wakati tulishawaandaa wale wanachama kwa ajili ya kumsindikiza mgombea. Kwa hiyo ndicho kilichotokea baada ya kusema kwamba jina linarudi la yule ambaye alishinda, lakini tofauti na ile ambayo limeteuliwa. Ndio maana wakawa wanataka ile barua kwamba tunataka ile barua tuweze kujua wameandika kitu gani. Ndio maana mliona purukushani hapa, vuta ni kuvute, mawe nini hivyo.
Kwa hiyo barua ulikuwa bado nayo mkononi, ulikuwa hujampa mgombea?
Mgombea nilishampa taarifa kwamba yeye ni mgombea ameteuliwa na barua nilimuonyesha.
Ulimuonyesha kwa kumkabidhi?
Nilimuonyesha.
Labda kuna taarifa zinasema kwamba ninyi makatibu kata mlikuwa mnatakiwa mfike asubuhi kwa ajili ya kuchukua hizo barua na kwenda kuwakabidhi. Ilikuwaje taarifa zikatoka mapema hiyo jana, ambapo sasa mpaka leo mnakutana na mabadiliko haya na sababisha hii purukushani? Nini hasa kilitokea?
Yaani ile barua ilikuwa ya uteuzi, lakini sasa kuna barua ya utambulisho. Ile barua ya utambulisho ndio ilikuwa inatakiwa tuchukue asubuhi hii. Sijui nimeeleweka. Baada ya kuja kuchukua barua ndo nakuta kuna mabadiliko kwamba lile jina aliloshinda ndo anatakiwa apewe barua. Sasa katibu akawa ametuambia kwamba tusubiri zile kata ambazo zina shida, ikiwa mojawapo ni kata yangu ya Ipagala.
Unasema ulitumiwa message?
Nilitumiwa message ndiyo na msaidizi wa katibu kwamba tunatakiwa tulete zile barua za uteuzi, zina marekebisho kidogo.
Unayo message?
Ndiyo ninayo.
Yaani katibu, kwa mfano ile message isingekufikia na ukabaki nayo ile barua mkononi, nini ambacho kingekuwa kinaendelea sasa kata ya Ipagala?
Barua ile isingenifikia, ina maana ningeendelea na zoezi tu la yule mgombea kwenda kuchukua fomu. Lakini kitu ambacho kingine kilikuwa kimestopisha lile zoezi, muhuri ulikuwa na marekebisho, ule muhuri wa CCM wa kata ulikuwa na marekebisho. Kwa hiyo ilitakiwa nije ofisi za CCM wilaya kurekebisha ule muhuri, hatimaye niweze kuendelea na lile zoezi.
Kinachoonekana hata mchakato unavyoendelea, wewe ndio mkurugenzi wa uchaguzi kwa chama chako.
Yes.
Je, kwa hali hii nini mtazamo wako unapoelekea kwenye uchaguzi sasa?
Labda kitu ambacho nimekiona hapo, yale maamuzi ya mara mbili mara mbili, kwa sababu sisi tulishapokea maelekezo ya mara ya kwanza, lakini tena yamekuja maelekezo mara ya pili. Kwa hiyo tumekuwa tuko njia panda. Sisi kama wakurugenzi wa uchaguzi tunakuwa na wakati mgumu, kama vile mlivyoshuhudia ili tukio. Ilikuwa sio tukio zuri, ni la hatari. Fikiri mliona kuna wengine wamebeba matofali. Yaani wanachokiangalia ni kwamba katibu kata anajua nini kinachoendelea. Wakati mimi napewa tu maelekezo kwamba kafanya hivi, kafanya hivi. Nilikuwa nifanye hivi, nimeitwa natakiwa kufanya hivi. Hivyo.
Wakati wa kuzonga hapo ulisema kwamba umepata maelekezo kutoka
katibu wa wilaya, yani katibu ambaye ananipa maelekezo mimi ndo aliyesema kwamba maelekezo tumeyapata kutoka kwa katibu mkuu kwamba yale majina waliopata kura nyingi Manake hapo kuna vitu viwili. Kuna watu waliteuliwa lakini alikuwa ameshika namba ya pili. Lakini kuna mtu wa kwanza yule ambaye alishinda, ndio yale majina yalikuwa yameachwa. Kwa hiyo katibu akatoa maelekezo kwamba yule aliyeshinda ndio jina lake lirudi. Kwa hiyo hapo sasa kukawa
Unajua sababu ya mabadiliko hayo ni nini? Kwa nini wamebadilisha? Mwanzoni wameteuliwa watu, baadaye wakasema yarudishwe yale walioshinda. Nini ambacho kimepelekea labda kama
mimi kama mkurugenzi na ngazi yangu ni ya kata, siwezi kujua. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kupata maelekezo kutoka kwa katibu wa CCM wa wilaya.
Na matokeo ya kura za maoni kwenye kata yako yalikuwaje?
Matokeo ya kura za maoni, Mr. Gombo alishika namba 1 kwa kura 85. Mshindi wa pili alipata kura 38. Kwa hiyo mshindi wa pili ndiye aliyeteuliwa.
Nasema ngoja
Maamuzi ya halmashauri kuu ya mkoa na kwamba na barua tayari tushapewa. Sasa hili ndio limeleta kigugumizi kuona kwamba tena kuna taarifa ambayo inasemezeka kwamba hapana, waliyeshinda kwa kura nyingi ndio. Sasa hiyo taarifa inakuja ya kwamba watu tayari washapokea barua, ndio hii taharuki unayoiona ya kutoka Chang'ombe na Ipagara na sehemu zingine. Lakini tulioitwa leo ni makatibu kata kwa niaba ya kuja kuchukua mihuri yetu, na tunayetakiwa hapa
Wanaotakiwa sasa ni kina nani wawepo hapo ili wale wasiotakiwa waondoke.
tunayetakiwa hapa ni makatibu kata.
Makatibu kata wabaki, nyinyi wengine muondoke.
Ngoja. Sisi tuliambiwa jana pale kwenye kikao, na mimi nilikuwepo na shule.
Na wewe ulitakiwa uje.
Sawa.
Tuliambiwa hivi watu majibu yaliyorudi, wagombea waliopewa barua ndio hao wagombea halali wa Chama cha Mapinduzi.
Wa ngazi ya kata nilikuwa nao. Ndio.
Kwa hiyo wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mna uhalali wa kumsindikiza mgombea wenu akachukue barua, mumpeleke ofisi ya kata, akachukue fomu, mnarudi naye wilayani kwa shangwe. Tena katibu wa wilaya aliongea akasema ikiwezekana mnamshika hata kwa pani kwa raha. Sasa leo tunanyanyaswa kwa nini? Sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na tunapoteza muda kwa sababu tunakipenda chama, si vinginevyo. Tupo hapa kwa ajili ya chama, sio kwamba hatuna kazi.
Mgombea
Na machungu na chama chetu.
Tupo tuna machungu na chama chetu. Tungeweza kutumia plani B, lakini tunakipenda chama.
Mgombea wa Ipagala ni mama.
Mgombea wetu aliyerudi jana, Charles Simon Mamba, ndio tunayemjua, hakuna mwingine.
Basi.
Kwa sina hili na hili, nikatumiwa meseji na katibu kata kwamba kuna kunipongeza nimeteuliwa kuwa mgombea wa udiwani kata ya Chang'ombe. Nikasema sawa, akasema lakini barua sikuchukua, nitachukua barua kesho asubuhi. Kesho asubuhi wakati nikimpigia simu kuulizia barua iko wapi, nikaona simu akawa hapokei. Nikampigia simu mwenezi, nikamwambia kama katibu kata bado ana dharura ungeenda ukanichukulia barua ili tufanye maandalizi ya uchukuaji wa fomu. Mwenezi anampigia simu katibu wa wilaya akamwambia kwamba jina ambalo inaonekana itachukua fomu ni jina la mgombea mwenzangu. Tukamwambia sawa, sasa kwa sababu nisha na barua ilishaonekana imetoka, ina mabadiliko yanafanyikia wapi haya? Akasema kwamba hayo ni maagizo ya katibu mkuu. Tukamwambia sisi kidogo kwenye siasa tuko muda mrefu, tukaona katibu mkuu analili mara nyingi na mambo ya kitaifa, mambo ya kwenye kata huku wananchi wa kata husika ndio huwa wanajua wanachofanya. Basi tukamwambia watu kidogo, wananchi wakawa wamezidi kujaa na kuanza kusema tunamtaka sisi mgombea wetu Juma apewe barua yake. Kwa hiyo ndio hali kama unavyoiona hapa, sintofahamu, lakini tayari barua ilishatoka jana, na barua iliyotoka jana ni barua ya kuonyesha Juma Maulidi Kaba ndio mgombea wa kata ya Chang'ombe.
Kwani nimeiba? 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 Sasa jaribu. Nimeiba? Ajaribu kumuonesha. Sasa atakwenda nimeiba. Mimi sijaiba. Twende kwenye gari. Mimi sijaiba. Mnatufanya tunapoteza kata. Sijaiba. Mnatufanya tunapoteza kata. Sijaiba mimi. Magufuli anafanya kazi. No! No! Nothing. Nothing. Kwa nini? Ingia kwenye gari.
Mimi ni kiongozi, njoo tuongee.
Naondoka, niache.
Njoo tuongee kwanza.
Mimi sinaondoka.
Mimi ni kiongozi, subiri. Tuongee kistaarabu. Tuongee kistaarabu basi. Mimi si kiongozi na kuomba.
Mimi naheshimu na wewe heshimu jezi yangu basi.
Mimi sawa, ndio maana kama hivyo ni kiongozi. Ingia kwenye gari kwa heshima. Tukasolve kenye kivizuri. Vizuri.
Naenda kufanya nini huku kwenye gari? What is this?
Panda kistaarabu basi bro. Panda kistaarabu basi brother, panda kistaarabu.
My friend.
Mimi nimekusihi.
Tumewapa dhamana chama.
Nimeendelea kukusihi brother.
Kwa nini tumia mpinzani?
Kila jambo linasolviwa kitaratibu.
No. Mimi sio mpinzani.
Kwa mpole, kwa mpole.
No. My friend.
Ingia.
Sijawahi kuingia kwenye defender.
Wewe busara basi brother. Wewe ni rahisi sana hivyo.
Tumewaweka wao sisi.
Sawa ndio mtuweka wewe ndio.
Ondokaje ndani?
Basi kaa brother.
Wewe unaingia kwenye defender.
Tulia basi brother.
Ningevaa gwanda hizo
Wewe.
Mimi sijapita.
Basi acheni, basi acheni.
Lakini nataka aliyepita apite.
Tumeshakuelewa basi bro.
Tusiishi chama, tunaishi kiboya hivi.
Subiri, utaratibu utafuatwa, subiri. Kama ulikuwa mgombea kula zikutosha, basi.
Aliyepita tunamsaidia. Tunataka tujue aliyepita tumsaidie. Sasa kwa nini watu watuonyeshe?
Unajua tunachokifanya ni kupunguza malumbano. Kila mtu akiwa anaongea, kila mtu akiwa anagombana, tutashindwa kusolve shida.
Mchwako utakuja kuwa mbovu
Wengine tulieni, wakati mambo yanaendelea kushughulikiwa ki utaratibu wa chama.
Yataisha. Hakuna muhalifu, ila tulie, mambo yaende sawa, yataisha.
Kwa hapo wakati mwingine ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Kaa kwanza hapo brother.
Kuelewa kama
Unajua tuko hapo kwa sababu wakati mwingine pale watu ni wengi, atadhurika. Hali ikikaa sawa anaweza kuondoka. So wewe unaanza kufanya fujo wewe. Relax brother.
Ingawa alikuwa anajitahidi kuwasihi nayo muda mrefu.
Relax tu, mimi nakusihi sana. Mimi nakusihi sana, relax. Nakusihi sana, relax. Mimi ni kiongozi lakini relax kwa sababu basi relax sasa tuko kwenye basi relax.
Sijakutukana na mtu.
Tulia brother.
Yaani mimi
Nguvu haiwezi kutumika kama umetii sheria bila shuruti. Hapo tulia tu.
Ungepiga ngumi hapo ningetii.
Naam?
Nimetii, nimeingia ndani.
Sawa.
Lakini remember me.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.